Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku, utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyofahamu tupo katika mapambano dhidi ya virusi vya Corona, na leo tumetembelea mwalo wa Igombe hapa katika ziwa Victoria, ambayo tutaangazia namna wanavyojikinga na maambukizi ya virusi vya Corona, lakini tutazungumza changamoto za uvuvi ambazo wanazo katika eneo hili. Mimi naitwa Idi Mumba, hapa ninaye afisa habari wa chama cha wavuvi Tanzania ambaye tunazungumza naye mambo mengi juu ya hali ya uvuvi iliyopo katika ziwa Victoria, pia nchi nzima kwa ujumla. Kiongozi, habari ya kwako?
Nashukuru Mungu niko vizuri na nashukuru angalau kwa kuja kututembelea.
Naam, watazamaji wetu wanahitaji kufahamu majina yako, unaitwa nani na ni nani kwenye sekta hii ya uvuvi?
Majina yangu naitwa Sijaona James Karoli, ni msemaji wa Tanzania Fishers Union TAF, kwa maana ya kwamba ni msemaji wa wavuvi Tanzania. Maana TAF ni taasisi ya wavuvi kwa Tanzania ambayo inaunganisha taasisi ndogo ndogo, vyama vidogo vidogo katika uwakilishi ndani ya chama chetu. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tupo kuhakikisha tunasimamia maslahi ya wavuvi kwa maana ya kuangalia namna ambavyo shughuli zao zinakwenda na haki za msingi ambazo wanapata. Lakini cha pili tunasimamia sheria kwa maana ya kuangalia namna gani wavuvi wanafata sheria za nchi. Lakini cha tatu tunasimamia kutafuta maoni na mapendekezo mapya, na hasa katika kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaboresha shughuli za uvuvi na tukaboresha imarisha kipato, na ukizingatia kwamba wito wa serikali ni kwenda nchi ya viwanda na kwenda nchi ya uchumi wa kati. Sasa hatuwezi kufika kwenye viwanda na hatuwezi kufika kwenye uchumi wa kati kama sisi wenyewe wavuvi hatujawa na mkakati wa kuzalisha zaidi, lakini pia kuhakikisha tunaboresha kipato chetu ili kufikia hicho kinachoitwa uchumi wa kati.
Okay, kwa kipindi hiki tunajua nchi yetu ya Tanzania pamoja na dunia kwa ujumla wanapambana juu ya virusi vya Corona. Nyinyi kama wavuvi ambao mnafanya shughuli za hapa, labda ni kwa namna gani mmetoa tahadhari hiyo ya kujikinga na virusi vya Corona?
Kimsingi janga la corona ni janga la kidunia, na kupitia vyombo vya habari, kupitia kuhamasishwa na viongozi, kupitia na kuhamasishwa na watu mbalimbali wenye weledi juu ya ugonjwa wa corona, kubwa zaidi ni kuangazia mambo gani tunaweza kufanya katika kujikinga na ugonjwa wa corona. Kama unavyoona kwenye maeneo ya wavuvi, maeneo mengi utaona kuna ndoo, kuna sabuni. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba watu sasa wanaelimika juu ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Lakini tunaangalia pia uwezekano wa kuangalia ile mikusanyiko isiyo ya lazima, na utaona mikusanyiko bado sio mikubwa sana kama ulivyokuwa unaifahamu Igombe. Tumekuwa na maeneo ambayo mikusanyiko imekuwa sio mikubwa sana. Kwa namna moja au nyingine, kwa wavuvi wameanza kupata elimu hii, ingawa wanahitaji kuongezewa zaidi elimu, lakini kimsingi ni kwamba tumeanza kuchukua hatua juu ya kujikinga na ugonjwa wa corona, na ndio kama unavyoona kila mahala kuna maji, kuna sabuni na watu wanasisitizana kunawa, lakini mikusanyiko nadhani utaona kama Igombe mikusanyiko imepungua sana. Kwa hiyo kimsingi tunaomba tu serikali yetu pia iendelee kutilia mkazo kutoa elimu, na naamini kabisa pia tumekuwa tukiwashawishi sana wavuvi na Watanzania, huu ni wakati wa kufanya ibada na hasa wakati huu wa Kwaresma, ili kuomba uwezo wa Mungu mwenyewe kunusuru ugonjwa hili. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wavuvi tunachukua tahadhari muda wote.
Kwa nyinyi kama wavuvi mmeathirika vipi juu ya hili janga la Corona?
Kwanza tuseme ni kweli kwamba kimsingi janga la corona limetuathiri kwa kiasi fulani. Hivi sasa tunavyozungumza kuna viwanda vya samaki ambavyo vimesitisha kupokea malighafi za uvuvi. Lakini viko viwanda vya samaki ambavyo vimesitisha upakiaji wa barafu kwa ajili ya kwenda kuchukua malighafi. Viko viwanda vya samaki ambavyo bei ya samaki imeshuka. Kwa hiyo ukizungumzia athari za corona, sisi tuna athari kubwa. Tunaasa tu kwamba wafanyabiashara wasitumie mwanya wa corona kuanza kuwanyonya Watanzania, kuwanyonya wavuja jasho wachache wanaopata shida katika kutafuta mazao haya ziwani. Sasa kama tutatumia corona kama kigezo cha unyonyaji sio sahihi, lakini sisi tunasema athari zipo kubwa zaidi, na tunataka serikali pia iingilie kati, kwa sababu mpaka sasa serikali haijatangaza kufunga viwanda vya samaki kwa sababu ya corona. Sasa huyu anayefunga kiwanda cha samaki kwa kisingizio tu cha corona, kuna mahala ambapo tunataka serikali iingilie kati. Tunadhani si sahihi sana, kwa sababu unapositisha kupokea mazao ya samaki unaleta athari kwa watu wote. Leo kuna athari kwa watu waliovuna samaki hawana mahala pa kupeleka. Leo kuna athari ya watu walionunua samaki bei kubwa wanapewa bei ndogo. Lakini kuna athari na wasiwasi mkubwa wa kuendelea na hali hii. Na hii hali nafikiri wewe mwenyewe mtangazaji hapa unaona mitumbwi karibu mingi sasa imerusha nanga. Lakini si tu kwa sababu ya corona, ni kwa sababu pia ya athari za kawaida za uvuvi kutokana na sheria. Lakini kimsingi sisi tunasema corona Imetuathiri sana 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 kuliko pengine hata sekta zingine hatuwezi tukajua.
Kwa hiyo mazao ya samaki mnapeleka wapi kama viwanda vimefungwa?
Mazao ya samaki kwa sasa utaona kama uvunaji kwanza, tangu juzi uvunaji umepungua sana. Ni kwamba watu wamesita kwa sababu hawana mahala pa kupeleka samaki. Lakini wale samaki wachache waliovunwa wanauzwa kwenye masoko ya ndani kwa bei ndogo sana. Maana yake ni kwamba wanauzwa kwa bei ya hasara. Na haya mengine unaona mazao ya samaki wanayovuna ni kwa sababu unaona haya makambi yana watu wanaishi. Maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo lazima waende ziwani wapate mboga kidogo na kushirikiana na jamii waweze kupata unga ili maisha yaendelee. Lakini kimsingi biashara nzima ya samaki kwa hali ilivyo tangu juzi kuna hali tete sana, na hasa mazao mengine yaliyoko ziwani hatujui soko lake litakuwa wapi, kwa sababu soko la ndani linaelekea kuelemewa sana. Wito wetu kwa serikali kwanza ni kutazama kama hiki kisingizio cha corona kiko sahihi sana katika kushusha bei ya samaki, katika viwanda kukataa kupokea samaki wetu. Sisi tunaamini chakula sasa hivi duniani ndio kitu muhimu zaidi kuliko kitu kingine. Lakini kingine kikubwa zaidi ni namna ambavyo serikali inaweza kuruhusu samaki hao tupeleke kwenye masoko mengine. Tupunguze masharti. Kongo pale wanahitaji samaki sana. Mozambiki wanahitaji samaki sana, Rwanda wanahitaji samaki sana, Uganda wanahitaji samaki sana. Tuombe katika kipindi hiki cha corona ili kustabilize uchumi wa wavuvi, serikali itoe kibali cha dharura kuruhusu wavuvi kuuza samaki kokote duniani ambako wanaweza wakapata soko bila kukiuka taratibu zilizopo na kukiuka usalama wa afya. Hicho ndio kitu muhimu sana. Mimi naamini kabisa wakitoa kibali, ruhusa ya dharura ambayo haitakuwa na masharti magumu, bado tunaweza kustabilize soko letu la samaki, kwa sababu tunaamini chakula sasa kinahitajika zaidi duniani, kwa sababu mifumo ya kawaida ya upatikanaji wa chakula na maeneo ambayo chakula kinazalishwa yameathirika sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa chakula leo kinahitajika sana duniani. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa serikali kuharakisha mchakato huu wa dharura wa kuhakikisha kabisa tunapata masoko, tunaweza kutumia masoko mengine kustabilize hali ya uchumi wetu.
Katika bunge hili nyinyi kama wavuvi mnaweza mkashauri nini serikali juu ya sekta ya uvuvi hapa nchini?
Tuna mambo ya msingi. Kimsingi kwenye sekta tuna mambo ya msingi na tunazo changamoto kwa zaidi ya miaka 10 ambazo zinasumbua sekta hii. Na tunaamini kabisa bunge la mwisho ndio litakuwa suluhisho la matatizo ya muda mrefu ambayo tumekuwa nayo. Na nafikiri kitu kikubwa ambacho tumefanya, tayari tumefumua sheria namba 22 ya mwaka 2003, sheria ya uvuvi. Na ziko input ambazo sisi wavuvi tumeshauri serikali kuboresha sheria ile ili iwe ni sheria ambayo inaweza kaenda na wakati wa sasa, iwe ni sheria ambayo inaweza ikasaidia katika uzalishaji kwenye sekta hii, ni sheria ambayo itasaidia katika kulinda rasilimali za ziwa Victoria. Tumeshauri. Kwa hiyo tunaamini kabisa ushauri wetu utazingatiwa kwenye mabadiliko ya sheria hiyo namba 22, na tunaamini kabisa wizara itakuwa imeandaa mswada kwenda bungeni ili sheria hizo na kanuni hizo mpya ambazo tumezipendekeza ziweze kupitishwa. Na yako maeneo ambayo makubwa zaidi tunayoangazia. Swala la kwanza ni matumizi ya nyavu ya ziwa Victoria. Tatizo kubwa kwenye uvuvi sasa ni aina gani ya nyavu zinapaswa kutumika kwenye shughuli ya uvuvi. Na kwa mwaka zaidi ya mmoja sasa wavuvi wote wamekuwa maskini kwa sababu nyavu ambayo serikali imependekeza kuitumia imekuwa haina matokeo chanya. Kimsingi imesababisha wavuvi wenyewe kufilisika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwenye mapendekezo yetu tuliyosema waharakishe mchakato wa kuruhusu nyavu za macho 78 ambazo ndio nyavu zinavuliwa Afrika Mashariki, nyavu hizi zinavuliwa Kenya, nyavu hizi tuna ushahidi zinavuliwa Uganda, na nyavu hizi kimsingi ndio nyavu ambazo mvuvi anaweza kavua maji marefu ili tuweze kuvuna sangala waliokomaa. Kwa sasa kwa nyavu hii ya macho 26 waliopendekeza, sisi kama wavuvi na sisi kama viongozi wao ambao tuko field, wavuvi wengi wanavua maji mafupi. Sasa athari ya kuvua maji mafupi, unavua kwenye mazalia ya samaki. Kwa hiyo tunasema hii nyavu ya macho 26 ni hatari zaidi kwa maendeleo ya ziwa Victoria kuliko nyavu ya macho 78 ambayo ingemfanya mvuvi aende akavue maji marefu. Kwa hiyo tunategemea bunge hili, wizara haitasita kuharakisha mabadiliko ya nyavu ili wavuvi waanze kuvua maji marefu, tuweze kushindana kiuchumi watu wa Kenya, nchi kama za Kenya na Uganda. Na kwa sasa maji marefu kule anavua nani? Maji marefu tumewachia wa Kenya na Waganda. Wanatoka Uganda, wanalindwa, wanakuja kuvua maji ya Tanzania, wanapeleka mazao Uganda. Na wachache ambao sio wazalendo wa taifa ambao wanavua kwenye maji marefu ni wale ambao wanavua zana hizo ambazo wanavua Kenya na Uganda na hatimaye wanakwenda kuuza mazao yetu Kenya na Uganda. Kwa hiyo tunaamini kabisa ikiharakishwa mchakato huu wa kupata nyavu yenye tija, unaweza pia ikapunguza uvuvi haramu. Yani lazima sheria inatumika Uganda na inatumika Kenya, na lazima sheria hii itumike Tanzania, kwa sababu hakuna samaki wa Kenya, hakuna samaki wa Tanzania, hakuna samaki wa Uganda. Samaki wote ni wa ziwa Victoria, na hawa samaki wanapatikana kwenye nchi zote tatu na hawana mipaka.
Umesema kwamba mnavua kwenye maji machache, lakini sasa hivi tunafahamu kwamba ziwa Victoria kina kimeongezeka, labda upatikanaji wa samaki ukoje?
Labda hili sasa na lenyewe nataka nianze nyuma kidogo.
Unajua, historia ya mazingira ya uvuvi ni tofauti na historia ya vitu vingine vyote. Sekta hii ni sekta kubwa. Sekta hii ni sekta ambayo inaajiri watu wengi zaidi kuliko sekta nyingine, ambayo tukiboresha vizuri sekta hii tunaweza tukafanikiwa kabisa kuwa na samaki wa kutosha, tukawa na ajira za kutosha, tukawa na watu wenye uchumi imara kabisa. Kama uvuvi ni ajira na inaajiri watu ambao hata serikali na makampuni hawezi kuwaajiri, kwa nini tusitilie mkazo katika kuimarisha uvuvi? Na uvuvi ndio eneo peke yake ambako Yesu Kristo alienda kutafuta wanafunzi. Wanafunzi wa kwanza wa Yesu Kristo walikuwa wavuvi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mvuvi ndio mtu makini duniani kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo sekta hii, mwandishi, sio ya kuchezea, ni sekta ambayo Yesu mwenyewe ameianzisha. Na hawa samaki hawahitaji dawa, hawahitaji pembejeo, hawahitaji nyasi, hawahitaji chakula. Yaani kazi kubwa ni control uvunaji na kulinda mazingira. Ndio kitu tunachoweza kufanya kwenye hili ziwa.
Labda tunataka kufahamu kutoka kwenu nyinyi kama wavuvi, mnashauri nini serikali ili kuendelea kulinda rasilimali za ziwa Victoria?
Rasilimali za ziwa Victoria hazitalindwa na bunduki. Na siku moja nimetumai kumwambia hata Mheshimiwa Waziri kwamba hatuwezi kulinda rasilimali kwa bunduki. Samaki hailindwi kwa bunduki. Tunaweza tukalinda mipaka, lakini hatuwezi kulinda samaki anaweza kuhama Tanzania kwenda Uganda. Samaki anatembea chini ya maji, huwezi kumlinda kwa bunduki asiende Uganda, asiende Kenya. Tunaweza tukalinda mipaka watu wasitoleshe mazao. Lakini hoja yetu sio kulinda mipaka. Hoja yetu sio kulinda wavuvi kwa bunduki. Hoja yetu ni kulinda rasilimali ya samaki. Kama tunalinda rasilimali ya samaki, tuna mambo matatu ya kufanya. Jambo la kwanza ni lazima tuwe na uvuvi wenye tija. Kwa maana ya kwamba mvuvi akivua anapata faida. Lazima tuwe na uvuvi wa aina hiyo. Tukiwa na uvuvi huo ni rahisi kupambana na uvuvi haramu. Yaani watu wanaotumia nyavu haramu kuvua watapungua zaidi kama kuna uvuvi wenye tija. Jambo la pili ni lazima tutoe elimu kwa wavuvi. Hatuhitaji bunduki, hatuhitaji mabomu. Ni namna tu ya kuwaelimisha wavuvi waelewe vizuri uvuvi wenye faida, waelewe uvuvi wenye tija ambao pia wanapata faida. Lakini lazima tuwaelimishe hawa kuwa walinzi wenyewe. Atakayelinda rasilimali za uvuvi ni mvuvi mwenyewe. Hii rasilimali brother, yaani wavuvi sio wajinga kwamba watavua yabaki maji wakati hawana kazi nyingine ya kufanya. Wanatakiwa tu kuelimishwa ni namna gani wanaweza kutumia ziwa ili kwa faida na namna gani wanaweza kuepuka uvuvi haramu. Sisi kama wavuvi tumepiga kelele juu ya kulinda mazalia ya samaki. Yaani kama mazalia ya samaki hayalindwi, tafsiri yake kama samaki hawazaliani, ndio hicho kinachosemwa kupungua kwa samaki. Lakini kama mazalia ya samaki yanalindwa vizuri, mwandishi nakwambia hili ziwa halijawahi kuvuliwa. Hili ziwa ni bikra. Hakuna mvuvi anatumia eco sound kuvua humu. Hakuna mvuvi anatumia darubini kuvua kwenye hili ziwa. Wavuvi wote wanavua uvuvi wa kubahatisha. Sasa kama ni uvuvi wa kubahatisha, tafsiri yake ni kwamba wananasa samaki ambao wamepita kwenye maeneo kwa bahati mbaya. Sasa huwezi ukasema watamaliza samaki. Ingawa tunakubaliana kuna aina ya uvuvi unaweza ukamaliza samaki. Kwa mfano uvuvi wa makokoro na huo uvuvi wa nyavu ndogo ndogo na uvuvi wa timu ambao sisi tumekuwa mstari wa mbele kupiga vita. Lakini unapoendelea kupiga vita uvuvi huo, lazima pawe na uvuvi mbadala ambao mvuvi akivua anaweza akapata faida. Kwa hiyo ushauri wetu tunaamini kabisa kwamba wizara itauzingatia kulinda mazalia samaki. Na sisi tunataka afisa uvuvi awe sawa na askari wa game. Wakae kwenye maeneo ya mazalia ya samaki, walinde huko. Hawana sababu ya kuzunguka kupiga faini wavuvi kwa sababu wamekosea au kwa sababu ni wakosaji. Wafanye kazi ya kuelimisha wavuvi, wafanye kazi ya kulinda mazalia ya samaki. Naamini wavuvi wakielimishwa vizuri, wakasimamiwa vizuri na mazalia ya samaki yakasimamiwa, hatuna tatizo kabisa la upungufu wa samaki kwenye ziwa letu. Swala la masoko kwa kweli, mwandishi, bado ni tatizo. Nafikiri kwa hali ilivyo sasa, sheria ilikuwa inaruhusu tu kusafirisha samaki nje, lazima wamechakatwa. Sisi tuna masoko Kongo, tuna masoko Rwanda, tuna masoko Burundi. Mimi nafikiri kazi ya serikali ingekuwa ni kukusanya kodi. Tufungue masoko na watapata fedha, wala hakuna tatizo kupata fedha. Athari ya kuto kufungua masoko kumewafanya wavuvi kuwa watumwa wenye viwanda. Yaani leo mwenye kiwanda anaweza kuamua kupandisha bei, anaweza kuamua kushusha bei, anaweza kuamua kukataa kuwapokea samaki. Tunawapeleka wapi? Na soko letu la ndani haliwezi kuafford kununua hawa samaki aina ya sangara. Unajua sangara ndiye samaki anayevuliwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kimsingi ukisema umweke kwenye soko la wananchi la kawaida, kuna athari zingine ambazo zinatokea. Kuna mazao kama bondo yanayotokana na samaki aina ya sangara. Hatuna soko hapa nchini. Soko la bondo liko China. Kwa hiyo Mchina akiamua kushusha bei ya bondo, huyu mvuvi hana uwezo wa kustabilize bei ya samaki wala hiyo bei ya bondo alionayo. Kwa hiyo tunataka serikali iharakishe kufungua masoko, turuhusiwe. Yaani kazi ya serikali iwe ni kukusanya kodi, kwa sababu mapato makubwa ya sekta ya uvuvi leo ni faini. Yaani makosa ya wavuvi ndio mapato ya serikali. Tunataka wavuvi ambao watalipa kodi kwa sababu wanapata.
Sio watatozwa faini kwa sababu wamevunja sheria. Na kwa sababu hiyo tunaliunganisha swala la kutoa elimu kwa wavuvi, tunaunganisha swala la kusimamia mazalia ya samaki, tunaunganisha swala la afisa kuwa mtaalamu wa kutoa elimu badala ya kuwa mkamataji au kugeuka yeye kila siku ni mtu wa kutazama makosa ya wavuvi. Jambo lingine ambalo ni la muhimu kutiliwa mkazo ni la uvuvi wa dagaa. Kama unavyojua mwandishi, dagaa wa ziwa Tanganyika na dagaa wa baharini na dagaa wa Victoria hawalingani. Hawa dagaa wote wanatofautiana. Lakini tumeweka sheria moja ya nyavu za dagaa nchi nzima. Baharini milimita 8, Kigoma, Tanganyika milimita 8 na ziwa Victoria milimita 8. Dagaa wa ziwa Victoria, ndugu zangu, hawafiki hata milimita 6. Nyavu inayofaa kuvua dagaa ziwa Victoria ni milimita 6, na hiyo ndio tumekuwa tunatumia kuvuna. Sasa leo tumeshindwa kuvuna dagaa kwa wingi kwa sababu ya aina ya nyavu tunayoitumia. Na bado kuna mazao mengine yameongezeka yanaitwa uduvi. Uduvi ni chini la pengine ya milimita 1. Lakini dagaa wanavuliwaje? Dagaa ni zao la kuchota. Yaani dagaa huwezi kumnasa kwa tundu alafu mvue. Dagaa anakusanywa na taa na anavuliwa kwa kuchota. Kwa hiyo sisi tunaamini kama dagaa ni zao la kuchota, wakitupa milimita 6 tutavua dagaa wengi zaidi. Na kwa mujibu wa tafiti za wataalamu wenyewe na fisheries wenyewe wanasema stoko ya dagaa ziwa Victoria ni kubwa kuliko stoko ya samaki wengine wote. Na wao wamekuwa wanatoa ushauri tuelekeze nguvu kwenye kuvuna dagaa. Lakini leo dagaa wavuniki, nyavu ya kuvuna dagaa haina tija. Na hili nalo la nyavu ya dagaa walifanyie kazi katika bunge hili. Tunaamini katika marekebisho ya sheria, marekebisho ya kanuni, watatilia mkazo swala la kupata nyavu ya kuvulia dagaa ziwa Victoria na si nyavu nyingine. Tumependekeza nyavu ya dagaa iwe milimita 6. Yaani kama kuna mahala serikali inataka kuwekeza ni kwenye uchumi wa samaki, na sisi twende kwenye uchumi wa samaki. Lakini nalo pendekezo jingine ambalo tunataka kwenye mabadiliko ya sheria pia liingizwe. Sheria tulionayo ni Fisheries Management Act. Yaani kazi hata ya maafisa hawa ni kudhibiti na kuzuia na kukamata. Tunataka tubadilike. Hawa watu kazi yao hiyo ni kutoa elimu kwa wavuvi. Lazima sasa tuwe na sheria ambayo itakuwa ni Fisheries Economy Act. Sheria ya uchumi wa samaki. Samaki iwe uchumi, na waje wataalamu wa uchumi watufundishe kuvua vizuri zaidi, watufundishe kuzalisha samaki vizuri zaidi, watufundishe namna ambavyo tunaweza kutumia mapato ya samaki kwa ajili ya maendeleo yetu, lakini kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Kwa sisi tunaona kitu pekee kitanusuru nchi hii kwenye uchumi ni kama watakazania sekta ya uvuvi, hakuna sekta nyingine. Lakini pia tufanye utafiti wa kuzalisha vifaranga vya sangara. Inawezekana, hii ni teknolojia tu, kama tunavyozalisha kuku, tunavyozalisha ng'ombe, tunaweza kuzalisha sangara. Kwa hiyo tunataka at least tufikie kuwa na teknolojia ya kuzalisha vifaranga vya sangara. Tukiweza kuzalisha vifaranga vya sangara milioni 80 kila mwaka, tukaweka kwenye ziwa hili, huwezi kukimbizana na wavuvi kwamba wamevua samaki ni wengi, wamevua sana, sijui samaki wamekuaje, huwezi. Maana yake serikali itafanya kazi ya kutafuta masoko na kukusanya kodi zaidi. Lakini tunataka pia tuzalishe sato wa kutosha. Tunaweza kuzalisha na sato wanazalishwa, tuweke kwenye maji ya asili. Tukizalisha sato milioni 80, milioni 40 wakiwa chakula cha sangara, kwanza sangara watazaliana zaidi. Lakini hata hao sato tutakaovuna, tutavuna sato wengi zaidi. Kwa hiyo tutaweza kustabilize soko la ndani, lakini tunaweza kupambana na soko la nje. Serikali iwekeze utaalamu zaidi katika kufuga, lakini iwekeze katika kuhakikisha maziwa na mito yetu yote inapata samaki waliozalishwa kitaalam, ili uvunaji unapokuwa mkubwa serikali iweze kutafuta masoko na sisi ndio tuwe wauzaji wakubwa wa samaki duniani. Kwa hiyo tunataka kuiona Tanzania ya wavuvi wenye faida, Tanzania ya wavuvi wenye uchumi imara, Tanzania inayotumia samaki kama uchumi mbadala wa taifa lake. Hayo ndiyo maono tulionayo sisi kama chama cha wavuvi, lakini kwa maono ya wavuvi. Kwa hiyo kitu cha msingi ni wao kuzingatia ushauri tunaowapa, wazingatie research, wazingatie hizo research za kitaalamu, lakini wafanye comparison na kile ambacho wavuvi wenyewe wanasema.
Neno la mwisho kutoka kwako ni lipi?
Sasa lazima sasa tufikiri kama taifa. Tufikiri uvuvi, kundi la wavuvi sio la watu wajinga sana. Unajua brother, sisi tumekosea zamani. Yaani hata wazazi wetu walikosea. Manake zamani ukisoma shule unaambiwa mwanangu soma kwa bidii ili usije kuwa mvuvi au mkulima. Manake anaambiwa mtoto asome, achukie uvuvi, achukie ukulima ili aajiriwe serikalini. Sasa leo miongoni mwao ndio hao viongozi wengine wa serikali ambao walipokuwa wanasoma baba yao aliwaambia kwamba mwanangu soma vizuri usije ukawa mkulima au mvuvi. Lakini tunataka tuwaambie, tunatoa tuwape wito. Uvuvi ndio sekta ya maana zaidi.
Na kama itawekezwa vizuri zaidi na inalipa zaidi kama itatiliwa mkazo. Na uvuvi sio sekta ya wajinga, sio sekta ya watu waliokosa kazi, sio sekta ya watu fukara, sio sekta ya maskini. Uvuvi ni sekta ya asili kabisa ambayo binadamu amepewa maarifa kuitumia, na maarifa ya wavuvi ndiyo inaendesha mamilioni ya maisha ya watu kwenye nchi hii. Kwa hiyo sisi tuseme wasipuuze wavuvi, wasipuuze sekta hii, wawekeze zaidi kwenye sekta hii kama sekta ambayo itakomboa uchumi wa taifa. Hilo ndio neno langu la mwisho, mwandishi.
Mtazamaji wa Global TV, tulikuwa na exclusive interview na afisa habari wa chama cha uvuvi Tanzania ambaye leo tumemtembelea katika eneo la Igombe katika manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari, matukio pamoja na breaking news.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.